Naam, nchi mbili za Afrika Kaskazini zimekumbwa na majanga. Morocco ilipoteza zaidi ya watu 3,000 na bado shughuli za kuweka mambo sawa zikiwa zinaendelea. Kule Libya zaidi ya watu 11,000 wamepoteza maisha yao wakati shughuli za uokozi zikiwa zinaendelea. Ni majanga ambayo yanaweza kutokea popote pale na si tu katika mataifa haya, lakini muhimu yanapotokea katika maeneo kama haya ni vizuri pia na wengine kuchukua tahadhari. Hivi karibuni tulishuhudia tetemeko la ardhi lililoua watu wengi kweli kweli kule Uturuki. Miezi michache baadaye tumeshuhudia hali kama hiyo ikitokea kule Morocco, lakini mafuriko pia yametokea katika maeneo mengine. Baadaye pia tumeshuhudia na haya ambayo yametokea Libya yamekuwa makubwa zaidi. Sasa ni vizuri pia tukajikumbusha ama tukakumbushana kuhusiana na kuchukua tahadhari za majanga ya asili. Hebu tuzungumze pia na hali jinsi ilivyo katika nchi hizi, na tutaungana na Ahmed Hamad ambaye ni Mtanzania anaishi kule Morocco. Ahmed, kama uko tayari karibu sana, tutaungana na wewe muda si mrefu atakapokuwa tayari. Lakini pia Bukula, mtaalam wa masuala haya ya majanga ya asili na namna ya kukabiliana nayo, tutazungumza naye ambaye yuko tayari mtandaoni. Bukula, karibu sana na habari za muda huu.
Asante sana Ise, habari za hapa nilipo ni njema kabisa.
Naam, tunafurahi kuungana na wewe. Tumeshuhudia madhara makubwa ya kile kilichotokea kule Morocco na kule Libya. Ni majanga ya asili ambayo yanakuja nje ya matarajio ya binadamu, lakini kuna namna yoyote ya kuweka mazingira ya kukabiliana na mambo kama haya?
Yes, ni kweli ni majanga ya asili lakini si maafa ya asili. Kwanza hilo naomba niliweke wazi kidogo, kwa sababu si kila majanga yanapelekea maafa, au tofauti ni mmoja.
Tofauti yake ni nini?
Maafa yote lazima yawe na janga, lakini pia baada ya hilo janga kuwepo, tunatarajia pawe na mazingira mengine ambayo sasa yanawafanya wale watu ambao katika lile eneo kuwa katika uharaka wa kuathiriwa zaidi na hilo janga, na athari zikitokea ndio yanakuwa maafa sasa. Kwa hiyo majanga yanaweza yakawa ya asili, lakini inapokuja kwenye maafa hakuna uwasifu wote ule kwenye maafa, kwa sababu tunasema maafa yote yanayotokea sisi kama binadamu tuna nafasi ya kuyazuia yasiwe maafa, lakini kwenye majanga hatuwezi kuzuia majanga ya asili yasitokee, kwa sababu dunia ina taratibu zake za kuendelea kujiendesha, za kijiolojia, za kijiomofia ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo matetemeko ambayo tunayaona yanatokea ni harakati za kawaida kabisa za dunia kujiendesha, lakini sisi kama binadamu tuna nafasi ya kuzuia sasa haya majanga yasipelekee maafa, na hili tunaloliona limetokea Morocco, hata hii kesi ya Libya au tukirudi nyuma kidogo ile ya Uturuki na Syria, yale yalikuwa ni majanga ambayo tulishindwa na yamesha kwenda sasa yakawa ni maafa. Kwa hiyo kuweka utofauti hapo mwanzo ni vizuri kidogo, ili tuweze kwenda sawa kwenye majadiliano yetu.
Tuende kwenye hoja sasa. Nimeuliza kwamba kuna namna gani ambayo inaweza ikafanyika kuzuia yasilete maafa.
Okay, sawa sawa. Kitu cha kwanza ambacho inabidi tukifanye ni kujiandaa, kwa sababu hata ukitazama kile kilichotokea Morocco ni tetemeko la kawaida la ukubwa wa 6.8 na tumeshaona matetemeko mengine mengi makubwa yaliyotokea kuliko hiyo na hayakuleta maafa. Kwa hiyo utofauti ni kwamba kwa Morocco watu walikuwa hawajajiandaa kukabiliana na hiyo hali. Hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatufanya tusiende kwenye maafa sasa. Kwa namna ambapo sisi tunajiandaa kukabiliana nayo inaweza ikatusaidia kuizuia. Na kwenye kujiandaa ndio hiyo, watu wajue nini cha kufanya, lakini pia mifumo yetu ya kutoa tahadhari ikoje. Hata ukitazama hii ya Libya pia, tukio limetokea usiku, tahadhari hazikutolewa kwa wakati, lakini pia tulikuwa tumeshaona kabisa mtiririko haya matukio toka ikianzia Ugiriki siku 5 kabla ya kwenda Libya. Kwa watu walikuwa na nafasi hata ya kuwatoa, mamlaka zilikuwa na nafasi ya kuwatoa watu katika maeneo hatarishi. Kwa ukishaona janga limebadilika na kuwa maafa, sababu kubwa ni kwamba mamlaka na jamii husika ilikuwa haijajiandaa kukabiliana na hilo janga, ndiyo sababu maafa yanatokea.
Sawa sawa. Hebu tuilete kwenye muktadha sasa wa Kitanzania, kwa sababu tunafahamu hata hapa kwetu, kwa mfano huko nchi za Afrika Kaskazini kama Morocco na Na Algeria na nchi nyingine zipo katika ukanda wa milima ya Atlas ambayo pia wataalamu wamekuwa wakitabiri kwamba kuna uwezekano wa kutokea matetemeko na majanga mengine kama haya.
Ndio.
Kama ilivyo Tanzania pia tunayo maeneo ambayo yana volkano hai kwa mfano, lakini tuna maeneo ambayo yanaweza pia yakaathiriwa na tetemeko na imewahi kutokea, kwa mfano tetemeko ambalo lilitokea kule Kagera na maeneo mengine. Unadhani mamlaka za Tanzania zifanye nini katika kujiandaa na mambo kama haya?
Asante sana. Kwanza mpaka sasa hivi kama nchi tuko na initiative mbalimbali ambazo tumezifanya za kujiandaa na hayo, na moja kati ya hayo ni kwamba tuna sera, lakini pia tuna mikakati mbalimbali ambayo mingine imezinduliwa mapema tu mwaka huu ya namna gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na haya majanga. Lakini ukiachilia hizo sera na mikakati, kitu kingine cha msingi zaidi ni kuhakikisha ya kwamba watu ambao wanaishi yale maeneo ambayo ni hatarishi, kwa sababu maeneo hatarishi tunayafahamu, watu ambao wanaishi yale maeneo hatarishi wanafahamu vya kutosha namna gani ambapo wanaweza wakazuia haya majanga yasiwe maafa. Lakini pia kama tunaweza, na hayo maamuzi tunayo, ni kuhakikisha tunafahamu kabisa eneo hili ni hatarishi. Kwa mfano kwa Tanzania yetu tunajua, kwa mfano kwa kesi ya Kilosa kwa Morogoro kule ambako mafuriko yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara. Tunafahamu kabisa ile eneo ni hatarishi kwa mafuriko. Tukiendelea kuwaacha watu wakae pale, maana yake tunazidi kuongeza ile hali ambayo nilisema mwanzo ya watu kuwa hatarini zaidi, janga litakapotokea maafa yatawakuta. Kwa kama tunaweza ni kuhakikisha ya kwamba maeneo ambayo ni hatarishi tuna protect watu wetu wasikae kwenye maeneo hatarishi, lakini watu wafahamu kwamba hili eneo ni hatarishi na vitu gani ambavyo sisi tunaweza tukavifanya. Kama tukiweza kuwekeza zaidi kwenye jamii yenyewe, kwa sababu nikwambie tu ya kwamba haijalishi janga ni kubwa kiasi gani, haijalishi maafa tarajiwa yatakuwa makubwa kiasi gani, wanajamii ndio huwa wanakuwa ni watu wa kwanza respond tukio linapotokea. Na tuna ushahidi, tunakumbuka Precision ya ilipodondoka Kagera, tunakumbuka tetemeko, tuna mafuriko yanayoendelea. Wale jamii ndio wanakuwa wa kwanza kurespond, haijalishi ukubwa wake. Alafu sasa zile initiatives za watu wengine kutoka nje huwa zinakuja baadaye. Kama tukiweza kuwajengea uwezo hawa jamii kufanya vizuri, maanake tunakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii ambayo inakuwa inaweza ikahimili haya majanga na yasiwe maafa. Lakini pia kingine ni kwamba tunafanya jitihada nyingi sana za maendeleo. Tuhakikishe ya kwamba kila shughuli ya maendeleo tunayoifanya tunaweka shughuli za kuona namna gani tunaweza tukapunguza athari ya maafa kama yakitokea. Mainstream disaster risk reduction kwenye development initiatives zetu zote, kwa sababu tumeona maafa yanapotokea yanaturudisha nyuma. Ukiangalia Morocco, ukiangalia hata sisi tu wenyewe Tanzania, tukikumbuka hata Kagera ilikuwa ni tetemeko dogo tu la 5.9, lakini liliturudisha nyuma kiasi fulani. Kwa kama tutahakikisha ya kwamba shughuli zetu zote za maendeleo tunaweka afua za namna gani tunaweza tukapunguza athari za maafa kama yakitokea, ama namna gani tunaweza tukapunguza haya majanga yasije yakabadilika na kuwa maafa, hapo itakuwa ni jambo lingine la msingi zaidi ambalo tunaweza kufanya. Lakini kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba inabidi tuimarishe sasa uwezo wetu kama nchi wa kujiandaa, lakini pia wa kurespond, wa kushughulikia haya maafa pindi yanapotokea. Uwezo wa nchi kama nchi, tunaweza tukaona hali iliyotokea kwenye mataifa mengine kama hata Libya, ambako sasa hivi tunaona tuna shida kubwa ni kwamba kuna serikali mbili ambazo zinakinzana. Upande uliopatwa na iko una stori zake zingine chini ya Khalifa Haftar, na kuna serikali ambayo inatambulika na jumuiya ya kimataifa pia. Kwa hiyo ukishaleta hizo shida tu kidogo, unaweza ukajikuta kwenye hali mbovu sana. Kwa hiyo kama tutaimarisha uwezo wetu wa kitaasisi kama nchi sasa katika kukabiliana, katika kujiandaa, lakini pia kurespond haya majanga yanapotokea, jambo lingine la msingi ambalo tunaweza tukalifanya. Jambo la mwisho ambalo ningependa niliseme kwenye mada uliouliza ni namna gani sasa ambavyo tunaweza tukaimarisha mifumo yetu ya kutoa tahadhari. Tukumbuke pia jamii zetu zina mifumo yao ya kihalisia. Wanajua kabisa kwamba tukimwona ndege fulani, tukiona maua fulani yametoka, basi inawezekana kuna kitu fulani kina. Sasa na upande wa sayansi pia Tuna sayansi yetu ya namna gani ambapo tunaweza tukatoa hizo.
Sasa hapo kwenye sayansi Bukula, shikilia hapo hapo na takapokuja tutaangalia kwa muhtasari, utatuambia sasa ni njia zipi za kisayansi, sayansi ya majanga, namna gani tunaweza kuchukua tahadhari hizo ili isisababishe maafa.
Ndio.
Na naam, tunaendelea na sasa pia tutaungana na Mtanzania ambaye yuko kule nchini Morocco. Atatuambia pia hali ikoje. Ahmed Hamad, karibu sana kwenye mjadala wetu Ahmed.
Asante sana. Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa. Morocco ilikumbwa na tetemeko la ardhi. Sasa hivi nini kinaendelea kwa ujumla katika nchi hiyo?
Mpaka sasa hatua za uokozi bado zinaendelea na let's say aftermath consequences, bado serikali imetangaza hatua mbalimbali kama kuhamisha wanafunzi waliokuwa kwenye zile sehemu za zilizoathirika na wananchi na kutoa kulipa maafa yaliyotokea kwa wananchi. Kwa hiyo I would say serikali bado inaendelea na shughuli za uokozi mpaka sasa.
Na idadi ambayo imetangazwa na mamlaka mpaka sasa ya watu waliofariki ni wangapi?
Mpaka sasa watu waliotangazwa ni watu 3,000 waliofariki na waliokuwa bado mahututi wako 1,200, tukiwa na uokozi ama watu waliokuwa injured wako 5,000.
Ndio.
Kwa hiyo bado shughuli inaendelea.
Wananchi wanazungumza nini hasa maoni yao kuhusiana na shughuli za uokoaji na uopoaji zinavyokwenda? Wanaona zinakwenda katika namna ambayo inaridhisha?
Wananchi wamekubaliana na hali, nisema kwamba wanafurahishwa kwa sababu Morocco imepata msaada kutoka nchi mbalimbali. UAE waliweza kusaidia, falme za Kiarabu zimeweza kusaidia, falme ya Qatar pia iliweza kusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo shughuli ilianza taratibu, lakini sasa imeenda kwa kasi. Kuna sehemu ambazo zilikuwa ngumu kufika, sehemu kama za Chowdhury, serikali ilibidi kutumia helikopta, lakini pia wametumia farasi na punda kuweza kuwafikisha makazi, zile tent na vyakula sehemu hizo.
Sawa sawa.
Ndio.
Tulikuwa tunazungumza hapa kuhusu tahadhari ya majanga kama haya na baada ya tukio kama hili linavyotokea inakuwa kama ni kama nafasi ya watu kuamka sasa kuangalia namna ya kuchukua tahadhari, na pia ni nafasi ya nchi sasa kuweka mifumo ambayo itazuia mambo kama haya yasijitokeze tena. Mpaka sasa hivi serikali ya Morocco imefanya nini katika hilo?
Wametengeneza mambo mawili. La kwanza kuna artificial, kwa kutumia AI, artificial intelligence, wameweza kutengeneza ni namna gani watafanya reconstruction zile sehemu ambazo zimeharibika, na wameitoa katika mtandao zile pesa ambazo zimepatikana kwa namna moja au nyingine wataweza kufanya hiyo reconstruction. Sehemu nyingine wamewatoa wananchi ambao wako kwenye sehemu za hatari, wananchi wote waliokuwa kule sehemu za Al Haouz ambapo death rate imekuwa ni kubwa, wote wamekuwa relocated kwenye sehemu nyingine ili kupisha namna gani ya kuweza kutengeneza hizo sehemu. Kwa hiyo nafasi nyingi au serikali imetumia different process opportunities ya jinsi gani ya kuweza kudeal na hili janga. As I said, mbili. Kwanza wamefungua hiyo artificial intelligence, jinsi gani wataweza kufanya reconstruction ya hiyo sehemu ambazo zimeweza kuathirika, sehemu za Taroudant, sehemu Al Haouz, hizo ni sehemu mbili kuu ambazo Morocco ziliathirika kwa kiasi kikubwa na kuhamisha makazi, relocation ilikuwa inafanyika kwa kiasi kikubwa kwa sasa nchini.
Sawa sawa. Sawa, turudi kwa Bukula. Bukula, mara ya mwisho ulikuwa unazungumza sasa kuhusu njia za kisayansi za kukabiliana na kuweka tahadhari kabla mambo haya hayajatokea. Karibu uendelee.
Kikubwa pale ambacho nataka nikisisitize ni kwamba hizi njia za kisayansi tulizo nazo tusizitumie peke yake bila kuzijumuisha na zile njia za asili kwenye jamii husika, kwa sababu lazima tucapitalize kwenye kile ambacho jamii yenyewe inacho. Kwa njia za kisayansi, kwa mfano tunafanya hizi tabiri hizi za hali ya hewa, lakini pia Tanzania kuna hii society inayofanya geological surveys nayo kwa sababu ya kuangalia maeneo ambayo ni hatarishi kwenye matetemeko na nini. Tukijumuisha hivi vyote alafu tukatazama na kile ambacho kinafanywa na jamii, maana yake tunaweza tukawa kwenye nafasi nzuri sana ya kila initiative tunayoifanya ya kupunguza athari za maafa kufanikiwa, sababu hatuwezi tukarely kwenye science peke yake bila ku kujijazilizia kwenye kile ambacho kinaendelea kwenye jamii zetu na kuangalia maarifa walionayo na namna gani tunaweza tukayatumia yote mawili kwa pamoja katika kutoa tahadhari za haya maafa ambayo yanaweza kutokea.
Naam, nakushukuru sana Bukula. Labda tu kwa kumalizia tu sasa kwa Tanzania katika haya ambayo yanatokea katika maeneo mbalimbali duniani tunajifunza nini hasa? Tuanzie kwa Ahmed na kisha tutamalizia kwa Bukula.
Kwangu Tanzania, tunachojifunza kama Tanzania sasa hivi ni kujiandaa. Kuna sehemu ambazo hatarishi ambapo naamini wananchi wengi wa Tanzania huwa wanapenda kwenda sehemu za mafuriko kama kwa kumbukumbu zangu jangwani, sehemu za jangwani kama Dar es Salaam ambapo mafuriko au kuna natural disaster huwa zinapenda kutokea. Hizo sehemu nyingi zinabidi zitolewe, watu wanabidi watoke, wa relocate. Nakumbuka serikali huwa inatangaza mara nyingi watu kuwahamisha, watu wanabidi wahame kwa sababu natural disaster inatokea muda wowote, tetemeko au mafuriko muda wowote yanaweza kutokea. Na kama umeona Libya, maafa yamekuwa makubwa, matetemeko au saa nyingine inakuwa ni ngumu kuweza kupredict inatokea lini. Kwa hiyo tunapotoa taarifa ya kuhama zile sehemu, basi inabidi kuhama. Lakini kikubwa pia serikali kutengeneza fungu la emergency, kwa sababu kilichoweza kuwasaidia wa Morocco kwa kiasi kikubwa walikuwa na emergency fund. Limetokea tatizo, watu wamekuwa relocated, wale survivors. Kwa hiyo the same kwa serikali yetu inabidi kutengeneza emergency funds inapotokea natural disaster. Nadhani haya mawili tukiwa nayo karibu yanaweza kusaidia yanapotokea majanga haya makubwa ya natural disasters. Yeah.
Naam. Bukula, tuna lipi la kujifunza?
Tuna somo kubwa sana la kujifunza, lakini jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tujifunze ni kwamba sisi kama binadamu tuna nafasi kubwa kabisa ya kuzuia maafa yasitokee. Majanga ya asili hatuwezi kuyazuia, lakini tunaweza tukazuia maafa yasitokee. Tumeona kwa mfano wa kesi ya Libya. Kikubwa ambacho kimetokea pale ni kwamba yale mabwawa mawili ambayo yamejengwa kwenye ule mto wa Wad hayakukarabatiwa toka mwaka 2002 na yalijengwa katikati ya miaka ya 1970, na wananchi wamekuwa wakilalamika, na kuna tafiti nyingi zimechapishwa zikisema ya kwamba jamani, haya mabwawa inabidi yawe maintained. Storm Daniel ilichokifanya imefunua namna gani mifumo yetu iko dhaifu. Kwa hata sisi Tanzania hilo ni somo kubwa sana ambalo inabidi tulichukue. Ni namna gani ambapo tunaweka vipaumbele vyetu katika kuhakikisha ya kwamba jitihada zetu zote za kimaendeleo haziathiriwi. Kumbuka hayo kwa mfano hayo mabwawa mawili tu yaliyotokea, hayo yaliyo bust Libya, yalijengwa purposely kwa ajili ya kuzuia mafuriko. Lakini angalia kilichotokea, ndio yamesababisha mafuriko tena. Sababu ni nini? Yalizidiwa uzito. Ila pia kingine ambacho tunatakiwa tujifunze ni kwamba namna gani sasa tunaweza tukaimarisha mifumo yetu ya kuwahamisha watu, kama Ahmad aliposema kwa kesi ya Morocco ambayo inaendelea sasa hivi ya kuhamisha watu. Libya tuliliona hili likiwa linakuja toka tarehe 3, limeanza kuathiri sehemu za Ugiriki, likaenda Bulgaria na sehemu chache za Uturuki. Waliliona likiwa linakuja, lakini kwa sababu ya hali dhoofu ya kisiasa, political instability ambayo iko Libya, na zile serikali ambazo zikaanza kukinzana pale, kwa sababu viongozi sasa hivi wa kule kikubwa ambacho wanafoka kwao ni namna gani ambavyo tunaweza tukaendelea kuhodhi hii mamlaka ambayo tuko nayo. Kwa hiyo mahitaji ya wananchi kwa aina fulani hivi kidogo yalikuwa ignored kwa muda mrefu kwa Libya. Nakumbuka kwa zaidi toka Gaddafi anaondoka 2011 Libya imekuwa kwenye misukosuko. Ambacho kingine ambacho sisi kama nchi tunatakiwa tukifahamu ni kwamba hizi political instabilities zinaweza zikaathiri sana namna gani ambapo tunaweka vipaumbele vyetu katika kukabiliana na majanga. Ukitazama serikali Tripoli na hii iliyoko upande wa mashariki ambako ndio maafa ya Libya yametokea, zilikuwa zinakinzana. Sasa hili ni somo lingine kubwa sana kwetu sisi, namna gani tunaweka vipaumbele vyetu vya kisiasa, namna gani tunahakikisha mambo yanaenda sawa. Lakini jambo lingine ni kwamba tujifunze ya kwamba tutakapopoteza public trust, hawa wananchi wakipoteza imani walionayo kwenye mamlaka, shughuli zote za kukabiliana na maafa zinafeli. Kwa mfano, watu hawata respondi kwenye warnings ambazo mtakuwa mnazitoa kwa sababu watu hawawaamini tena.
Ndio.
Na yakitokea watu lawama zote zitarudishwa kwenu. Angalia kwa mfano kilichotokea Libya kuanzia jana, kuanzia Jumatatu actually jana, watu walikuwa wanaandamana na nyumba ya meya wa mji wa Derna imechomwa moto na bado maandamano yanaendelea kwa sababu watu wanaamini ya kwamba huu ni uzembe Na haya yote yaliyofanyika ni maamuzi dhoofu ya kisiasa ndio yametupelekea hapa, kwa sababu tulikuwa tuna nguvu ya kuyazuia haya yasitokee. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya vitu vichache ambavyo tunaweza tukajifunza kuona ni namna gani endelea kuboresha mifumo yetu kama taifa.
Naam. Nakushukuru sana Bukula, asante sana Bukula, na vile vile nakushukuru pia Ahmed kwa kuungana nasi katika kuyatazama haya, na watakia majukumu mema, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo. Muda si mrefu tutakuwa hapa kwenye mjadala wetu kuhusu elimu jumuishi. Nini kifanyike ili elimu iweze kuwa jumuishi na watu wenye changamoto ya ulemavu waweze kupata fursa ya kupata elimu bora. Tuandikie pia maoni yako kwenye kurasa zetu at Azam TV TZ na at UTV TZ na kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii at Good Luck People. Nimeandika pale na mimi nitasoma maoni yako kwenye mjadala ambao tutakuwa nao hapo baadaye. Tarejea kuendelea na hilo muda si mrefu.